Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya kabisa kabisa, na tunafahamu mpaka hivi sasa Yanga maingizo mapya, kijana yule kutoka Biashara United Yusuf Asman, lakini pia Fiston Mayele Kalala kutoka AS Vita na Ambundo, japo bado hawajamtambulisha rasmi, lakini ameonekana katika ameshavaa jezi, lakini pia Ukonde yule ambaye anafananishwa na Miquissone, namna ya
Kuna Dickson Ambundo, simsahau. Ameshavaa jezi ya Young Africans.
Yule bado hajapewa mkataba yule.
uchezaji wake bado manake bado hawajamvisha, wamemvisha jezi lakini utambulisho bado rasmi.
Wamemvisha jezi. Sawa na Ambundo.
Sasa tumsikilize Makambo, amewaahidi wananchi Yanga kwamba amerudi kuwajaza kama kile ambacho amekifanya msimu wakati yupo Yanga.
Nafurahi sana kurudi nyumbani. Nafurahi sana kwa kila wana Yanga wanampenda, the way wanampenda, na kila siku nilikuwa naangalia ile wao the way walikuwa wanamtaka kurudi hapo, na mimi nafurahi sana kurudi nyumbani. Na hawa ni Makambo tu ya ile wanajua amde sehemu tutafanya kazi kama ambao tunafanya kila siku. Tuna wish kufurahisha washabiki kila wakati. Ama mabadiliko ipo nyingi sana kwa timu sasa hivi, objective ipo juu, ndo hivyo imeni push kurudi na kujenga tena na timu yangu. Unajua Yanga ni timu kubwa, kila mwaka timu ina objective inacheza kwa kuchukua kombe. Ndio hii kitu ambayo kwa even this time ambayo sisi tumekuwa tunatafuta tu kupata kombe nyingi, ndio hivyo kitu ambayo tumerudi kupambana kuchukua kombe wote tutapambana for that. Ile ile taendelea tuna kuwajaza.
Huyo ni Makambo akimaliza kwa kusema ni ile ile, taendelea tu kuwajaza.
Kuwajaza.
Makambo anarudi Young Africans, tutarajie nini mkongwe?
Kwa sasa ni
Na Young Africans tutarajie nini mkongwe?
kwa sasa ni ngumu.
Na wananchi walisema nchi itasimama, wewe umesema uliona daladala zinapita pita.
Kwa sasa ni ngumu kusema tutarajie nini kwa Makambo. Yanga wanachotumaini ni kwamba ataendelezea pale alipoishia. Lakini hii miezi 20 ambayo kuwepo ni mingi kwenye football, na sijafuatilia sana performance yake akiwa na Horoya, lakini akirudi kama vile alivyokuwa, nadhani ni mchezaji ambaye anaweza akafungia Yanga hata 20 goals, kwa sababu nadhani ataikuta Yanga iliyoimarika kuliko ile aliyoiacha wakati ule ambako of course alikuwa anachezeshwa zaidi na Ajibu, labda Fei, labda niseme Yanga imeimarika sana kuanzia pale alipoiacha. Hopeful kwamba ataendelezea pale alipoishia, na nikiangalia washambuliaji waliokuja baadaye kuondoka aliwahi kummatch kwa scoring ability na sifa mbalimbali ambazo anazo uwanjani, urefu, upigaji wake na domination yake kwa defenders, jinsi anavyowatawala walinzi. Lakini hatujui sasa, isipokuwa katika wachezaji wote, sijui Fiston Mayele, huyu Banda alisajiliwa Simba na wengineo waliotoka nje, sijui kina Idris Mbombo. Makambo ndio ambaye tunajua nini anaweza akafanya katika ligi ya Tanzania.
Yeah.
Kwa sababu aliwahi kuwepo hapa. Yani ndio ambaye aliadapti, alianza slow akaadapti akaonyesha mambo makubwa. Ndio ambaye tunajua nini ambacho aliweza kufanya. Wengine bado hatujui, ila sasa yeye mwenyewe atarudia ile performance. Yanga wana matumaini naye sana, na ni shinikizo kubwa sana la mashabiki Makambo kurudi.
Yeah.
Ya, ni shinikizo sana kubwa la mashabiki. Isipokuwa uzuri wa Yanga hii labda ni kwamba wamemchukua na Fiston. Siamini kwa sifa zao Wakongo wawili, siamini kama wote wanaweza wakafeli. Of course mmoja anaweza, kwa sababu tunavyozungumza swala la uhamisho, la usajili, mchezaji mmoja anaweza akafeli. Siamini washambuliaji wote wawili wanaweza wakawa feli. Lakini ukizingatia vile vile wana akiba ya Yakubu vile vile ambaye amemaliza msimu very strong. Kwa kidogo sasa hivi wana option. Unaweza ukamwona Fiston kwenye benchi, Makambo anacheza. Hata sababu ikifanyika una matumaini kwamba anaingia na kwenda kufanya kitu.
Yes.
Na option ndio kitu ambacho hata Simba wanajivunia. Anaweza kwenye benchi akaa Kagere. Akiingia hata dakika ya 70 unajua kuna mtu naye anaenda kuscore.
Kuna kitu kinabadilika.
Na kwa mujibu wa takwimu kutoka kwa mpira takwimu TZ zinaeleza kwamba Heritier Makambo akicheza michezo 11 katika msimu wa Champions League wa 2019 2020 na 20 na 21, amecheza michezo 11 na kufunga magoli mawili na kutoa pasi za utoaji wa pasi za usaidizi wa magoli ni 0, lakini wanasema ile percentage ya goli kwa mechi ni 0.18. Akicheza mchezo wa ligi kule nchini Guinea ni kwamba amecheza michezo mitatu, hajafunga bao lolote, hajatoa pasi aina yoyote ya usaidizi wa upatikanaji wa magoli na goli kwa mechi ni 0.
Ya goli.
Kwa hiyo hizi ni takwimu ambazo zinatoka katika timu yake za hivi karibuni kwa mujibu ya mpira takwimu TZ.
Za hivi karibuni. Okay. Najua Young Africans bado pengine kuna wachezaji wengine watawatambulisha. Tutaendelea kusubiri kuangalia ingizo jipya lingine litakalofuata ni lipi. Shaban bado hajaja au yupo?
Ya bado.
Bado hajaja.
Shabani bado.
Yeah.
Yes, au ulimsahau mkongwe? Haukumsahau Shabani?
Hawajamtambulisha.
Bado hawajamtambulisha.
Juma Shaban.
Yes, Juma Shaban, tusubiri tuangalie hicho.
Ndio.
Kule Azam jana wakafanya utambulisho wa mlinda mlango.
Ya, ni kweli kutoka KMKM. Ahmed Ali Salula. Moja kati ya walinda mlango wazuri kwelikweli wa timu ya taifa ya Zanzibar Heroes pamoja na KMKM.
Salula.
Ana umbo kubwa langoni pale, akikaa amekaa mtu kwelikweli, kipande cha mtu.
Ni kipande cha mtu. Wakati nilivyoenda Zanzibar, nilivyoenda kutembelea Zanzibar last time, nilikuwa na mwanangu Man Gamera, tukapita, nikaenda tukapita katika uwanja ambao anafanyaga mazoezi huyu huyu Salula.
Ndio. Ndio Gamera. Okay. Ndio. Salula, ndio.
Ana vijana ambao pia alikuwa akiwa train nafasi ya goalkeeping.
Ndio.
Akazungumza na mimi, lakini ni mtu mmoja ambaye ni mtaratibu sana.
Ndio.
Ni mtaratibu sana. Hebu tumsikilize Popat baada ya usajili huu, watakuwa wamemaliza ama bado wanaendelea na mawindo ya usajili.
Tumeweza kumtambulisha golikipa wetu Ahmed Ali Suleiman Salula kwa mkataba wa miaka 2.
Pengine haya ni mapendekezo ya mwalimu George Lwandamina,
Mwalimu alipendekeza kuwa anahitajia golikipa mwingine wa ndani, lakini mwenye uzoefu na mwenye profile nzuri. Kwa tulivyojaribu kuangalia na kwa mapendekezo ya kocha makipa wa timu yetu Idi Abubakar, tulidondokea kwa Ahmed Ali Salula na yeye ukipa tulikuwa tunamhitajia tangu mwaka jana, lakini kama unavyojua alikuwa bado ni mwanafunzi anamalizia shahada yake chuo kikuu cha kule Zanzibar. Kwa hiyo tumeweza kufanikisha kwa kipindi hichi.
lakini ukiacha
Kwake ni kwamba Malawi na Tanzania hivyo hata lugha kwake itakuwa rahisi kuingiliana na vitu kama hivyo, lakini Simba wasimpe mzigo mkubwa wa kusema ghafla naye awe kama Miquissone.
Na mimi atakuwa anajua jua Kiswahili.
Maana day one tu anaweza akakosea mara mbili wakasema bwana Miquissone, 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 Miquissone.
Na ni kweli legendari angalizo ambalo umelitoa, kwa sababu hata Miquissone pia ukimtazama usajili wa Banda na Miquissone hauna utofauti namna ya aina yake, kwa sababu Miquissone pasi na shaka baada ya kuwafunga Simba kwenye mechi ile dhidi ya UD Songo, Simba wakapata mshawasho na wakaamua kumsajili. Ukimtazama Banda pia mechi ya timu ya taifa Tanzania Taifa Stars dhidi ya Malawi, naye pale wengi tulimuona Banda, asilimia kubwa tulimuona Banda katika eneo lile. Na ukitazama pia hata umri wake pia sio mkubwa sana, miaka 20, bado ni kijana kweli kweli.
Lakini
Lakini pia ukienda mbali Job, kuna kitu ametukumbusha kwamba Miquissone pia wakati anaingia alianzia kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi taratibu kweli kweli, taratibu, alianza taratibu, baada hapo kwenye ligi taratibu taratibu, ndio mwisho wa siku hivi sasa tunamzungumzia Miquissone.